Mke wangu, bado tu, bado naendelea. Kitu gani ambacho unakosa katika maisha yangu? Eh? Juu ya kuvumilia udhaifu wako wote, lakini bado tu, bado unafanya. Nimehangaika nikitafuta mahari ili mradi nikuoe wewe mke wangu, lakini nimekuingiza katika ndoa, bado nahangaika kwa sababu yako wewe, ili usipate vishawishi vyovyote vile. Mara ngapi nimekwambia kuhusu huyu jamaa? Inaonekana unampenda sana, unamjali sana, unamthamini sana, kiasi ya kwamba hata utamu wa ndoa yangu unakuja kumletea yeye. Brother, mara ngapi nimekuonya kuhusu mke wangu? Mara ngapi nilikuwa nikipiga magoti kwa ajili ya mke wangu? Mara kibao nilikuwa nikikusujudia wewe, nikikwambia achana na mke wangu, nampenda mke wangu, lakini bado huthamini hata chozi la mwanaume mwenzio. Wewe hujui tabu gani nazipata kwa mke wangu, hujui najituma vipi ili nimtunze mke wangu, lakini leo hii unatoka na mke wangu. Haitoshi brother, una wanawake zaidi ya 10. Mara kadhaa nimekukuta nao, lakini bado tu uchoki, unamtaka mke wangu mmoja. Kama ulikuwa unampenda, kwa nini usimuoe? Mke wangu, huyo kijana hakupendi. Ni mimi ambaye nina mapenzi ya dhati. Nilitoka nyumbani kwangu nikakufuata nyumbani kwenu. Wazazi wako walipiga magoti, nami nilipiga magoti kuniozesha wewe, lakini uthamini upendo wangu, unathamini kutoka nje ya ndoa. Asanteni sana.